E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia? Tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ukisikia mambo yanazidi kuwa mazito, watu wanazidi kuanikana bila huruma. Watu wanazidi kuanikana bila huruma. Na sasa hivi bwana, bado tuko na bifu la RAYVANNY pamoja na Paula. Kiukweli hili bifu nadhani kuisha kwake mpaka mmoja anyamaze. Mmoja akinyamaza basi mwingine pia atakosa nguvu ya kuendelea, lakini kama wataendelea kujibishana hivi manake huyu anaandika hili, yule anajibu kwa kuandika vile, watafikia hatua mpaka waanze kutoleana siri zao za ndani, na ndo hiki ambacho kimetokea kwa sasa hivi, kwa sababu tulikofikia ni bado tu kuanza kuachia video kwamba bwana, kuna video hii nilikukunja kama bata, kuna video hii nilikukunja ukawa unapumua kama chura, unajua zile, manake ndo hivyo kwa sababu Paula watu jana walianza kutabiri kwamba inawezekana Paula akaenda mbali zaidi akasema RAYVANNY anakibamia kwa sababu ya yale mambo yake ambayo alianza kuyasema kwamba mtu mfupi mnene, kitambi kikubwa, wakati huu ambao unatupiana maneno na mimi ungekuwa gym unatengeneza body. Watu wakasema kwamba huyu sasa anapoelekea ni kumwambia RAYVANNY anakibamia, kwa sababu watu wafupi wanene mara nyingi waga wanakibamia. Ni maneno ya watu, si ya kwangu. Bwana, jana niliweza kukuletea kitu ambacho aliweza kukiandika Paula, hiki ambacho anasema kwamba anajuta kwa kumpatia RAYVANNY bikira yake aweze kuitoa. Anajuta Paula, manake siku ya jana aliweza kuandika kwamba anajuta kwa kumpatia RAYVANNY bikira yake. Ujumbe ambao ulikuwa unasema hivi: pumbavu kabisa, tena nilikuwa nasubiri sana uongee, yani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndo umesababisha dunia nzima inione mimi malaya na mtu mbaya. Bora hata ningekaa na bikira yangu. Ulisababisha nitukano na dunia nzima kisopuzi wako, nikaonekana nimeiba mwanaume wa watu wakati ni wewe na pua lako kubwa ulinifata ukisema image yako isitumike. Uliwaza wakati unacheza na unachezea watoto wa watu. Mzee, nimekuvumilia sana, just nyamaza tu, maana mpaka leo hii wewe kunguni ndo unanipa kazi ya kuonesha watu kwamba mimi siko hivyo wanifikiriavyo. Sasa hapo unaweza ukaona Paula anakuambia kwamba bora ningekaa na bikira yangu, manake RAYVANNY ndo aliyeitoa bikira ya Paula, lakini RAYVANNY kakanusha. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba RAYVANNY ameweza kucomment kwenye peji moja ya udaku ambako hii ni peji ya Bongo Trending ambapo huyu tu aliweza kuposti hiyo issue ya Paula kusema kwamba alitolewa bikira yake na RAYVANNY na nini. Alafu RAYVANNY hapa akaja akacomment kwa kusema kwamba bikira, akaweka emoji za kucheka na kusema nyo. Anasema bikira, bikira gani? Nyo. Unaweza ukaona hapo manake watu wanapoelekea ni pabaya sana. Paula anasema RAYVANNY ndo aliyemtoa bikira. RAYVANNY anakanusha kwamba haukuwa na bikira kipindi na kukuta mzee, niliteleza mzima mzima kama nyoka pangoni. Hakukuwa na ukwamo wa aina yoyote ile. Unaona bwana, niliteleza mzima mzima. Break ilikuwa ni naniliu. Mambo ni moto kwelikweli. RAYVANNY anasema Paula hakuwa na bikira yoyote kipindi yupo naye, alimkuta tayari wahuni washatoa bikira. Unaona bwana. Sasa kwa nini Paula ameamua kusema RAYVANNY alimkuta na bikira, hali ya kuwa anajua kabisa kwamba RAYVANNY hakumkuta na bikira? Paula vipi mama la mama? Kwa sababu au ndo hivyo kwamba bwana alijua RAYVANNY hataweza kuzungumza kwa sababu hayo ni mambo ya ndani zaidi. Manake Paula alijua kabisa kwamba hapo bana, hata nikisema kwamba RAYVANNY ndo alitoa bikira yangu, hata kuja na kuanza kuelezea oh, nilimkuta hana bikira sijui ni nini. Manake alitarajia Paula kwamba RAYVANNY atanyamaza, lakini ndo hivyo. RAYVANNY ameshindwa kunyamaza. Amekoswa kolomelo kuhusiana na issue nzima ya bikira, so ameamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi kwamba bwana Paula, acha uongo, haukuwa na bikira yoyote kipindi tumekutana mimi na wewe. Niliteleza kama nyoka pangoni vyu. Yakaja akasema labda bikira masikio. RAYVANNY na yeye angekaa kimya tu, maana maex jinsi Mnavyoendelea kulaluana, kile kiroho cha huruma ya mapenzi kinaanza kuja. Naona bwana huyo akaja akasema kwamba huwa kinakuja kabisa kama mliwahi kupendana, lakini kwa sababu kwamba hawa bado wanapendana na ndio maana wanajibizana hovyo. Huyo akaja akasema bikra miguu ndo anayosema alivyompiga mtama ikatoka. Huyo akaja akasema kwamba RAYVANNY pumbavu sana yani. Saa ugomvi wa wanawake unaingilia wa nini wewe? Anasema hili mimi nilisema Paula kiboko, maana akawakomesha wote, wewe pamoja na shangazi. Wewe akaja akasema kwani kipindi wana date na Paula anasema kuwa RAYVANNY kamkuta na bikra, mbona hakuwahi kanusha kama alivyokanusha sasa hivi? Fuatilieni, mjikumbushe zamani, mtaelewa kwa haraka tu, huyu jamaa ana shida kichwani. Unaona bwana, huyu hapa anasema Paula aliwahi kusema kipindi ana date na RAYVANNY kwamba RAYVANNY ndo kamtoa bikira yake, na kipindi hicho RAYVANNY hakukanusha, wai akanusha sasa hivi. Kwa sababu kwamba kuona wewe unaamini kabisa kwamba Paula alikutwa na bikira na RAYVANNY. Hebu kuwa serious. Kipindi hicho wakati walikuwa anakula mzigo, kwa sababu kwamba alitakiwa aseme kama ni kweli au la. Akaja akasema Paula before RAYVANNY ana msururu wa wanaume, bikira ipi? Labda ya shombo. Anasema kwamba mmekaa wote hapo kwa Mange Kimambi plus evidence, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba kumbe kulikuwa na mapumziko, sasa hivi tumerudi tena. Anasema mechi ni ngumu sana hii. Anasema kwamba ifanywe sabu, aingie Konde amalize mchezo. Huyu akaja akasema Kajala ni mzazi ambaye ngoja niishie tu hapo, malizieni wenzangu, twende sawa. Huyu akaja akasema mbona katumia muda mrefu hivyo kukanusha, it means ni kweli alimkuta nayo. Kwamba bwana toka siku ya jana RAYVANNY hajakanusha chochote, amekuja kuongea leo alimkuta nayo. Haya bwana.